Watanzania wameshauriwa kupiga kura kwa uangalifu ifikapo Oktoba 25. Mwandishi wetu anatujia na taarifa ifuatayo.
Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Baada ya kukaa kimya kwa muda, mwenyekiti wa chama cha DP Mchungaji Christopher Mtikila anaibuka katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na harakati za kisiasa hapa nchini. Katika mkutano huo, Mchungaji Mtikila anaelekeza lawama zake kwa viongozi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Edward Lowassa, akisema CHADEMA imeshindwa kusimamia mkakati wake wa vita dhidi ya ufisadi. Mchungaji Mtikila amesema kwa muda mrefu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilisifika katika mapambano yake dhidi ya ufisadi, lakini kwa sasa mwelekeo huo unaonekana kupigwa kumbo kutokana na kuwakumbatia wale iliyokuwa ikiwatuhumu. Mchungaji Mtikila amesema kuwa chama chake ndicho chama halisi kinachoweza kupigania maslahi ya wananchi wa taifa hili.
Kwa hiyo wewe tumenyimwa sisi kwa sababu ya kutokuheshimiwa katiba na sheria. Sijui hatima yetu itakuwa nini kwa mwanzo huo. Kwa hiyo tumekata rufaa, tuko mahakama ya rufaa huko. Sijali, nitapambana mpaka kesi hiyo nitashinda, hata kama siku za kampeni zitakuwa zimebakia tatu. Nitawaambia Watanganyika kana kwamba nimeshinda, yatakayobakia ni mapambano. Lakini ni lazima, siwezi kubali, kwa sababu mwaka 2010 walitumia tume hiyo hiyo kunifanyia hivyo.
Mchungaji Mtikila anayasema hayo huku chama chake kikishindwa kusimamisha mgombea wa urais kutokana na siku ya kurudisha fomu mgombea mwenza wake kukumbwa na tatizo, kile Mchungaji Mtikila anachokisema kuuguliwa.
Mgombea mwenza wangu mkewe alipata matatizo Zanzibar, akapiga simu akasema, mimi mwenzenu basi vipi, mama ameanguka, sijui ni stroke, sijui ni nini. Ukiangalia ni swala la msingi, hakuna mtu anayesema kana kwamba anapenda urais au makamu urais kuliko mke wake mpenzi. Hilo halipo. Kwa hiyo tukabembeleza bwana, kwa sababu wewe sio Mwenyezi Mungu, hata kuwepo hapo sio garantia ya kupona mama. Kwa hiyo tunakuomba watafute ndugu zako unaowaamini wasimamie swala hilo, intensive care unit na nini na nini, wewe uje mara moja tu alafu urudi. Lakini baadaye jioni akasema, anaendelea vizuri kidogo, sasa labda kama sijachelewa nije. Kwenda airport, kawa amechelewa ndege kwa dakika 5. Kaenda kupanda Sea Express, ni saa moja tu kutoka Zanzibar mpaka hapa. Bahari ikawa imechafuka, wakatumia masaa 2.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimekuwa kikituhumiwa na wapinzani wake kwa madai ya kukumbatia ufisadi kinyume na maelezo yake ya awali ya kupinga vitendo hivyo. Hata hivyo, viongozi wa chama hicho na wale wa Ukawa wamekuwa wakipinga tuhuma hizo na kusisitiza kuwa ufisadi ni mfumo na wala si mtu mmoja mmoja. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.